Suma Bambuche, karibu kwenye The Tattoo ya Bongo5 Episode 1 season ya kwanza. Leo ndo nakudondoshea mzigo mzima The Tattoo ya Bongo5, kipindi ambacho kinakwenda kukujuza wewe mtazamaji wangu kuweza kujua historia mbalimbali za tattoo. Tumeweza kuona watu wengi sana wanachora tattoo, wengine wanajutia, wengine bado ndo wanafurahia. Tattoo ni kipindi ambacho kinakwenda kukutafsiria michoro mbalimbali ya aina yake ambayo tunaiona kwenye miili ya watu. Nadhani wengi tumeweza kuona wasanii tofauti tofauti na watu maarufu wana tattoo, lakini huwezi kujua tattoo kwa nini wamechora tattoo. Tattoo tunaamini kwamba ni historia mbalimbali zinazowakuta watu na wanaweza kuweka katika miili yao. Mfano mdogo tu, mimi nina tattoo katika mwili wangu. Unajua kwa nini nimechora? Nimeandika in loving memory Salum, tarehe hiyo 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 hiyo. Hicho ni kifo cha marehemu baba yangu ambacho nimekiweka hapa leo na hakiwezi kunitoka kwenye kumbukumbu zangu. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba unaweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya tattoo, uweze kujua faida na hasara zake pia katika kuchora, lakini tunaamini kwamba faida ni kubwa sana kuliko hasara. Ikiwa tu unachotaka kukichora unakifahamu vizuri hasa kwanza, hautokuwa na hasara, lakini ukianza kukurupuka tu kwenye kuchora chora, basi unaweza ukachora hata kwa korosho. Karibu sana. Kumbuka dakika zangu 20 leo tunamaliza na Yuzzo the Tattoo Artist. Ni moja kati ya waanzilishi wa tattoo wanaoweza kulisongesha hili game letu kwa ujumla mpaka leo bado wanafanya vizuri. Tutaweza kuona changamoto ambazo anazipitia yeye na alizowahi kuzipata awali, lakini siko peke yangu, niko na Miss Kiki, the best presenter Tanzania, the artist ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye game la Bongo. Tunalisogesha 1 mpaka 11, dakika 20 zote za tattoo tuko naye pamoja. Hala,
Hey guys, what's up? It's your girl Miss Kiki na karibu sana kwenye show yetu ya kwanza kabisa The Tattoo Bongo5. Na mara yetu ya kwanza tutakuwa na tattoo msanii wetu anaitwa Yuzzo na vijana wengi sana wanamfahamu. The advantage and disadvantage of the tattoos actually.
tuko na Yuzzo leo, atatuambia hasa historia yake ya tattoo kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mpaka hapa alipofikia, pamoja na changamoto ambazo amezipitia tangu awali. Karibu sana bro.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa poa.
Okay, hebu tuambie kiufupi kwanza, Yuzzo hasa ni jina lako ama ni jina tu la kulingana na kazi?
Ya Yuzzo limekuja kutokana na sanaa. Na sanaa yenyewe nimeanza toka nikiwa shule. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa ni wengi walikuwa wanadhani nitakuja kuwa msanii wa kuimba na nini, kwa sababu mimi nafanya dancehall kitambo. Kwa hiyo nilikuwa naitwa DP enzi hizo, Dog Puff, so some stunting na nini, kwa hiyo nipa hivyo. Lakini kutokana na michoro nikawa naitwa Yusuf Zero, yani kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuchora michoro zile tulikuwa tunaita machata shule. Unapiga chata ambayo mtu mwingine aweze kwenda kupiga, ambao nikawa najiita Yusuf Zero, ambao ni Yuzzo, ikaja kuzaa Yuzzo
Kwa hiyo ndo maana ya neno Yuzzo.
Zero. Yeah, man. Baada hapo kaja katika harakati kutoka sekondari na nini, kuna kipindi kuna kitu kilianzishwa ilikuwa inaitwa World and Pictures wapi, nikaingia kwenye graffiti na nikawa ni artist wa graffiti ambayo iko kwenye parts ya hip hop, so ni kitu ambacho nakipenda toka zamani. So kufanya hivyo nikaja kupata mwamko wa kuingia kwenye tattoo baada ya kuona, sio yani kuona, lakini ni kitu ambacho tattoo naipenda toka kipindi hicho, toka nikiwa shule ya msingi, kwa sababu unakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunaangalia kama kina Tupac akina nani, ukiona Tupac alikuwa na tattoo vile tunaona kwenye magazeti. Kipindi hicho hamna Instagram hamna nini, unaona kwenye gazeti.
Kwanza nikukatisha, ukisema Tupac naona Miss Kiki anakutazama kwa macho mawili mawili, anakutamani yani.
Kwa hiyo kuona zile chata kwa tukawa tunachora kwa peni, au sio bana? Kuja kwanza kuna kitu kinaitwa poking kwa Kiingereza, ambao ni ile tattoo za local za kutumia uzi na sindano, inaitwa poking, ambayo nayo pia naipenda kwa sababu ile ya.
Tano, yeah. Nimeona hapa
Kwa hiyo
Una swali lolote kuhusiana na hiyo poking mbona?
Nilivyoona hapa nusu niulize, hii ilikuwa ile za zamani zile unazo
ya hii ni poking bana, hii bana, hii sio mchezo hii. Hii ni kama za Thailand, ile mtu unachora umeshikiliwa mikono na miguu.
no, na hii ulichora mwaka gani na kwa nini umechora hii kama nimeona kama spider na kuna yani chanzo, na kwa nini umeenda kwenye pain hizi zote ukachora hii?
Hii spider web inaniwakilisha mimi mpaka sasa hivi, na ndio maana niko na nyinyi. That's a website.
Okay, nimekusa.
Yeah, na ndio maana na uwezo wa kwenda Nairobi, nikaweza nikaenda nchi yote nikakaa kwa sababu ya network. So I'm just talking about network because I'm just doing the spider web. Yes, spider web pili iko kwenye historical mambo ya dini, it's a protection. Yeah, huyu mdudu kwa historia kwa Waislamu wanasema am protect mtume. So mi nilichukulia as a evil website kama connection, pia protection ya kwangu mimi kujielewa, kwa lazima niwe na network ambayo inani protect. Inani protect vipi? Kuwa na uwezo wa kwenda sehemu ambayo tayari inakuwa na network, kwa nakuwa protected, kwa hiyo na uwezo wa kupata mwenyeji wangu, so that's it's my protection.
Nataka nikuulize swali Yuzzo. Una tattoo kwanza ngapi na hizo tattoo ni wakina nani? Yaani uliwapa mtu uliwapa mtu yani ruksa ya kusema unajua, yani ilikuwaje kuwaje mpaka wewe kwanza una tattoo, na pili tattoo umeanza kuchora kwenye mwili wako mwaka gani, na tatu na tattoo ngapi kwa jumla?
Siwezi kuzihesabu kwa sababu tattoo zingine ziko hide. Kipindi najifunza lazima nijitoboe toboe sana mimi mwenyewe. Kwa hiyo tattoo nyingi nilizo nazo, kwa mfano mguuni na tattoo ya jamaa alikuwa na mfundisha, kwa sababu wengi walikuwa wakiona kipaji changu wanaona kuna kitu ninacho, kwa wanakuwa naomba msaada kuweza kuwa train. Huku mgongoni kuna baadhi ya wengine, Mungu awarehemu, washatangulia mbele ya haki ya man aele. Kwa hiyo wako kibao. Hata sasa hivi kwa mfano, hata kama wewe unahitaji kujifunza tattoo, lazima ninavyokufundisha baadaye lazima ni practice kwenye mwili wangu, then ndo nakwambia ah man, bado sasa hapo unaenda deep sana, usiende deep hivi, setup ya needle nilivyokuwa nakwambia iko hivi, iko hivi.
So that much of a love of a tattoo inakufanya kiasi kwamba unamfundisha mtu afu unampa ile chance ya kuingia kwenye, yani uingie kwenye mwili wako afu a practice. Yani what made you do that? Yani chanzo gani cha wewe kusema unajua this is my body, anzishia? Yani unajua hiyo is a very big risk. Yani mimi mwenyewe siwezi nikamfundisha mtu afu nimwambie ajaribu kwenye mwili wangu. I mean ni kitu ambacho kinakaa for the rest of your life. So what decision did you actually had to make that big kiasi kwamba unataka yani watu ambao uliwafundisha wa try out kwenye your body?
You know what? It's my passion. I do something I love. I love tattoo. Yani out ya kwa business. Me before I was drawing free. And naweza nikawa niko bar na kunywa pombe, alafu mtu anaambia ah, siji tattoo, nikaona ah, man, I can do it. So namchora bure kwa sababu nilikuwa inifikia kipindi mimi vifaa nanunua kwa hela ambayo napata kwenye michongo mingine. So tattoo ilikuwa I'm just doing as a passion na kitu ambacho ni furaha yangu, kwa sababu nikifanya kitu kizuri naamini kuwa kuna kitu ambacho nimefurahi kwa sababu nimewakilisha kile alichonijalia Mungu. Kwa hiyo I'm just nimetendea Mungu haki. Yeah.
So kwa mfano Yuzzo, mimi nakuja na ni mtu ambaye sijui chochote kuhusu tattoo, unaona? Naingia kwenye dukani kwako, nakuja ambia Yuzzo, mimi nimeona tattoo fulani fulani nataka niweke. Wewe as a tattoo artist, do you immediately unajua hela ni kitu, kitu kizuri na kibaya at the same time. Do you thinking about that person kumueducate kwanza kabla hujamweka tattoo, or are you one of those tattoo artists ambao unataka
Kifupi, toka nimeanza tattoo nilikuwa nimefuatilia misingi mikubwa ya kujua kwanza tattoo ni nini. Mtu akitaka tattoo unabidi aweje au sio bana? Kwanza kitu cha kwanza kwangu mimi kama Yuzzo Tattoo, sichori mtu ambaye ana chini ya miaka 18.
Asante sana.
Pili, sichori mwanachuo kwa sababu bado hajawa kucontrol maisha yake, yuko under controlled. Tatu, nahitaji kwanza kujua decision yako ya kitu unachotaka kukifanya, then nikiona hakifai nitakushauri. Nne, sichori majina tu ili mradi, kwa sababu tayari nakuja na session nyingine, lazima uje na ID nijue ubini wako. Kwenye ID lazima itaonyesha jina la baba. Huwezi ukawa unaitwa nani kwa mfano Angel John, afu unakuja kumchora Ali unasema ni baba yangu. That's a problem. Sasa hivi kuna kesi kibao, watu wananisumbua kutaka kufuta tattoo. As if sometime unajua kama huna kauli nzuri unaweza kumjibu mtu vibaya, lakini najaribu pindi napopata hizo simu najaribu kuwapa tena darasa, naambia kwa nini unataka kufuta so Kama unapenda tattoo, kwa nini tusi renew? Kwa nini unataka ku remove kabisa? Kwa sababu ku remove kabisa tattoo it's a big process.
It's a big process, yes.
Halafu pili ni kitu ambacho mimi mwenyewe sasa hivi ndo nimefika hatua ya niko stage 6 ambayo ni grade 2, ambao na sasa hivi na uwezo wa kumfuta mtu. Actually kuna hii sample, kuna watu vitu vingine huwezi kuviweka exposed kwenye mitandao kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu tayari nishaingia kwenye biashara. Ile kuwa volunteer kipindi cha nyuma ishapita. Now it just kwa ajili ya familia na nini. Yeah.
Tukumbuke ni The Tattoo ya Bongo5. Moto unaendelea kuwaka. Kumbuka leo ni mtu mbili ndani ya track moja. Yaani watu wawili wanamshambulia mtu mmoja. Naona mzee kaanza kuzidiwa taratibu taratibu.
Hapana.
Hata bwana, mbona kama mnanichambulia sana.
Hamna, hapana. No, no, no. Yani it's just a challenge. Ni kipindi cha vijana na lazima tujaribu kuwafikishia yaliyo muhimu, kwa sababu tattoo ni wigo mpana na ni iko kwenye umri wetu na inakuwa na vijana wengine.
Yeah.
Tuko na Yuzzo bado tunaendelea kuzungumza masuala mazima yanayohusiana na tattoo. Kumbuka ni The Tattoo ya Bongo5, kipindi ambacho kinakwenda kukujuza masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya tattoo. Tunakwenda break fupi kwa Kiswahili. Usitoke, usiondoke. Gusa video inayofuata ili kuweza kujua nini kinadili hasa. Je, umeshawahi kufahamu kwamba kuna mtu aliwahi kusumbua baada ya kuwa anachorwa? Umeshawahi kujiuliza maumivu unayokutana nao wakati unachora? Unajua sehemu gani na sehemu gani ukichora tattoo inauma, sehemu gani maumivu yake ni ya kawaida tu? Mimi nishachora ujue. Alafu mimi muoga kuliko watu wote. Kwa hiyo kuna sehemu nikikuhadisia unaona kama huyu bwana anaongea sana. Amna, subiri uone, subiri ujue yote. Lakini pia unaweza kutafsiri michoro mbalimbali ambayo ipo kwa watu kwa haraka haraka. Mfano ukimwangalia kama Miss Kiki hapo unaweza kujua michoro yote alikuwa anamaanisha nini. Lakini kwa tattoo artist inawezekana akamwangalia Miss Kiki na akajua michoro yote nini anazungumzia. Kuwa na mimi usiondoke. Kumbuka tuko na Yuzzo, tuko na Miss Kiki, the best artist Tanzania.